Aliposikia jina lake akasikia kupona, hapo macho yake yakaona, hapo hapo akajuza wengine makuu ya Mwokozi. Akasikia kupona, hapo macho yake yakaona, hapo hapo akajuza wengine makuu ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Kwa mema ya Bwana umeona, pasha watu waamini makuu ya Bwana Mungu wetu, waamini na watubu, mwisho watarithi mbingu mpya. Pasha watu waamini makuu ya Bwana Mungu wetu, wamwamini na watubu, mwisho watarithi mbingu mpya. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Mbingu na dunia washuhuda kwa matendo yake Bwana, kwa kila kiumbe aliumba. Shangilia, shangilia, tukimusifu Muumba wetu kwa matendo yake Bwana, kwa kila kiumbe aliumba. Shangilia, shangilia, tukimusifu Muumba wetu. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala Yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Twende tukitangaza habari yake Bwana, wala hatutachoka kwa kazi ya Mwokozi. Ni hitaji langu kwako maisha yote, niongoze e Bwana njia zangu, mienendo yangu yote naikabidhi kwako, e Bwana, tenda kazi ndani yangu. Ni hitaji langu kwako maisha yote, niongoze e Bwana njia zangu, mienendo yangu yote naikabidhi kwako, e Bwana, tenda kazi ndani yangu. Ni makaoni mwako nahitaji kuingia, e Bwana, bila wewe sitaweza. Imarisha njia zangu, imarisha mienendo yangu, mwili wangu, roho yangu na akili yangu. Ni makaoni mwako nahitaji kuingia, e Bwana, bila wewe sitaweza. Imarisha njia zangu, imarisha mienendo yangu, mwili wangu, roho yangu na akili yangu.
Bwana ukiniongoza njia zangu zote,
Bwana niongoza, nitakuwa salama maishani.
ukamilifu wangu unatoka kwako.
Nao kamilisha njia zangu niwe wako.
Bwana ukiniongoza njia zangu zote,
Bwana niongoza, nitakuwa salama maishani.
ukamilifu wangu unatoka kwako.
Nao kamilisha njia zangu niwe wako. Ni makaoni mwako nahitaji kuingia, e Bwana, bila wewe sitaweza. Imarisha njia zangu, imarisha mienendo yangu, mwili wangu, roho yangu na akili yangu. Ni makaoni mwako nahitaji kuingia, e Bwana, bila wewe sitaweza. Imarisha njia zangu, imarisha mienendo yangu, mwili wangu, roho yangu na akili yangu. Ni makaoni mwako nahitaji kuingia, e Bwana, bila wewe sitaweza. Imarisha njia zangu, imarisha mienendo yangu, mwili wangu, roho yangu na akili yangu.
Efraimu umefanya uzinzi, Israeli ametiwa unajisi. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Na kiburi cha Israeli cha mshuhudia mbele ya uso wake. Sababu hiyo Israeli na Efraimu watajikwaa katika uovu, na Yuda pamoja nao. Mimi namjua Efraimu, wala Israeli hakufichwa kwangu nisimuone. Efraimu umefanya uzinzi, Israeli ametiwa unajisi. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Na kiburi cha Israeli cha mshuhudia mbele ya uso wake. Sababu hiyo Israeli na Efraimu watajikwaa katika uovu, na Yuda pamoja nao. Mimi namjua Efraimu, wala Israeli hakufichwa kwangu nisimuone. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, hata watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, hata watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Nikutendee nini e Yuda, pamoja nawe e Efraimu? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utoweka mapema. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Njoni tumrudie Bwana wetu, maana yeye amerarua, atatuponya, naye atatufunga jeraha zetu. Nikutendee nini e Yuda, pamoja nawe e Efraimu? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utoweka mapema. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Njoni tumrudie Bwana wetu, maana yeye amerarua, atatuponya, naye atatufunga jeraha zetu. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, hata watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, hata watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, hata watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Nitakuwa kama simba kwa Efraimu na mwana simba kwa nyumba ya Yuda, na nitararua kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali. Hapatakuwa na mtu wa kupokonya, nitakwenda zangu niparudie pangu, Watakapoungama makosa yao na kutafuta uso wangu. Pasipo meza mji wakizipiga tarumbeta, walipouzunguka mara ya saba, kuta zikaporomoka. Si kwa nguvu zetu, Bwana anatupigania. Mtangulize Bwana Mungu vitani, kuta zitaporomoka. Pasipo mizinga wala mabomu, kuta za Yeriko ziliangushwa kwa mkono wa Bwana. Waliuzunguka mji wakizipiga tarumbeta, walipouzunguka mara ya saba, kuta zikaporomoka. Si kwa nguvu zetu, Bwana anatupigania. Mtangulize Bwana Mungu vitani, kuta zitaporomoka. Hawakuwa na farasi wa vita, hawakuwa na mizinga, kwa mienge na kupiga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa mienge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Hawakuwa na farasi wa vita, hawakuwa na mizinga, kwa mienge na kupiga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa mienge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Kuta gani zimezuia baraka mbele zako? Kisha omba Bwana atazipurusha. Usizitegemee akili zako, yuko jemedari. Kuta za dhambi ataziporomosha, waja wake tuwe huru. Jeshi la adui litakimbia mbele zako. Majeshi ya adui japo hodari, vita tumwachie Bwana. Kuta gani zimezuia baraka mbele zako? Kisha omba Bwana atazipurusha. Usizitegemee akili zako, yuko jemedari. Kuta za dhambi ataziporomosha, waja wake tuwe huru. Jeshi la adui litakimbia mbele zako. Majeshi ya adui japo hodari, vita tumwachie Bwana. Hawakuwa na farasi wa vita, hawakuwa na mizinga, kwa mienge na kupiga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa mienge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Hawakuwa na farasi wa vita, hawakuwa na mizinga, kwa mienge na kupiga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa mienge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Hawakuwa na farasi wa vita, hawakuwa Piga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa milenge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Milenge na kupiga tarumbeta, kuta zikaangushwa. Ingekuwa silaha wangejisifu ya kwamba ni akili zao. Basi kwa milenge na tarumbeta Yeriko ikaanguka. Asubuhi njema ile ya fahari itapopambazuka, siku njema tutakapokuwa tumenyakuliwa tukielekea mji mtakatifu, tukikutana nao wapendwa wetu waliotangulia, tushikane mikono kwa ushindi, tukipongezana, tumeshinda vita. Tutapokelewa nao malaika, kisha Yesu atatutambulisha, karibuni washindi wa dhambi. Tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa. Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemi, tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa. Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemi. Siku hiyo itakuwa shangwe tele tukishapokelewa nao malaika na kuzisahau shida za dunia. Tumevikwa utu upya naye Bwana, tutakuwa tumevikwa vazi zuri lililoandaliwa kwa washindi wa dhambi, vazi lenyewe haki ya Bwana tutakalovikwa. Jitahidi nawe upatiwe vazi, vazi hilo ni utambulisho kuingia mji mtakatifu.
Oho, tutapaa.
Tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa. Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemu,
Oho, tutapaa.
Tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa.
Tumekombolewa, kombolewa.
Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemi, tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa. Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemi,
Oho, tutapaa.
Tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama Tumekombolewa,
Tumekombolewa, kombolewa.
Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemu,
Oh,
tutapaa juu mbinguni kwa Baba, tutaruka ruka kama ndama. Kwa heri dunia, shangilia, ukombozi wetu tumekombolewa.
Tumekombolewa, kombolewa.
Tutakanyaga kanyaga mji Yerusalemu. Jeshi la watu wanne ni jeshi imara sana. Jeshi la watu wanne ni jeshi kubwa sana, lilitimua majeshi ya Washami, wakaacha magari na farasi. Mungu aliwatikisisha kishindo cha miendo ya magari, wakakimbia wakidhania kwamba ni jeshi kubwa la Waisraeli, wakakimbia wakidhania kwamba ni jeshi kubwa la Waisraeli. Jeshi la watu wanne ni jeshi imara sana. Jeshi la watu wanne ni jeshi kubwa sana, lilitimua majeshi ya Washami, wakaacha magari na farasi. Mungu aliwatikisisha kishindo cha miendo ya magari, wakakimbia wakidhania kwamba ni jeshi kubwa la Waisraeli, wakakimbia wakidhania kwamba ni jeshi kubwa la Waisraeli. Mungu aliwafanya wakoma wanne kuwa jeshi kubwa. Hata leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele daima.
Tusonge,
Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele daima, na tuizingire ngome ya shetani kwa kutangaza injili ya Yesu pasipo kuhofia kitu chochote.
tusonge,
Kwa imani tutashinda katika dunia yenye machafuko. Yesu atatufanya kuwa washindi katika dunia yenye machafuko. Yesu atatufanya kuwa washindi. Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele daima.
tusonge,
Hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele daima, na tuizingire ngome ya shetani Kutangaza injili ya Yesu pasipo kuhofia kitu chochote.
tusonge,
Kwa imani tutashinda katika dunia yenye machafuko. Yesu atatufanya kuwa washindi katika dunia yenye machafuko. Yesu atatufanya kuwa washindi. Mungu aliwafanya wakoma wanne kuwa jeshi kubwa. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo, leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo, leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo, leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Tumejeruhiwa na yule mwovu, bado Mungu anataka atutumie. Hata leo, leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Leo Mungu anatutaka atutumie kama tulivyo. Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye? Ni nani? Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Kwenye shida hata kwa raha, kwa majaribu, wakati wote alisimama kidete, naye Bwana Mungu kapendezwa kabisa. Ahitaji waaminifu hata leo, warithi uzima milele. Ni nani? Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Tafakari kisa cha yule Potifa na Yusufu mwaminifu wa kweli. Vitu vyote mikononi mwa Yusufu, akaona neema machoni pake. Mke wa Potifa akamjaribu, ewe Yusufu njoo lala nami. Akakimbia mbali kakataa, kwa nini nimkosee Mungu? Ni nani? Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye? Ni nani? Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu?
Hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Kwenye shida, hata kwa raha, kwa majaribu, wakati wote alisimama kidete, naye Bwana Mungu kapendezwa kabisa. Ahitaji uaminifu hata leo, warithi uzima milele.
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye?
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Mara ngapi umemkosea Muumba kwa kupenda anasa za dunia? Umegeukia mambo ya dunia na ya Mungu umeyaweka kando.
Majaribu yanapokufikia, unatanguliza miungu yako.
Rekebisha njia zako, uwe mwaminifu daima.
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye?
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Kwenye shida, hata kwa raha, kwa majaribu, wakati wote alisimama kidete, naye Bwana Mungu kapendezwa kabisa. Ahitaji uaminifu hata leo, warithi uzima milele.
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye?
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Kwenye shida, hata kwa raha, kwa majaribu, wakati wote alisimama kidete, naye Bwana Mungu kapendezwa kabisa. Ahitaji uaminifu hata leo, warithi uzima milele.
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye?
Ni nani?
Je, ni nani kati yetu mwenye haki mwaminifu kama vile Yusufu? Alitetea imani hadi kifo. Je, ni nani wa kulingana naye leo? Neno moja toka kwa Bwana anasema, enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neno moja toka kwa Bwana anasema, enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi na familia yangu tutakwenda, maana ni agizo toka kwa Bwana, twenende Agizo toka kwa Bwana, twenende kumtumikia na kujihusisha katika kutangaza neno. Kwa upendo wote twapaswa tuungane, tukatangaze ujumbe wa Bwana bila kusahau familia zetu kwa pamoja, ili siku Bwana atakaporudi twende naye mbinguni kwa pamoja. Kwa upendo wote twapaswa tuungane, tukatangaze ujumbe wa Bwana bila kusahau familia zetu kwa pamoja, ili siku Bwana atakaporudi twende naye mbinguni kwa pamoja. Mimi na familia yangu tutakwenda, maana ni agizo toka kwa Bwana, twenende kumtumikia na kujihusisha katika kutangaza neno. Mimi na familia yangu tutakwenda, maana ni agizo toka kwa Bwana, twenende kumtumikia na kujihusisha katika kutangaza neno. Mimi na familia yangu tutakwenda, maana ni agizo toka kwa Bwana, twenende kumtumikia na kujihusisha katika kutangaza neno. Katika kutangaza neno. Katika kutangaza neno. Katika kutangaza neno. Moyoni mwangu ninatamani sana kufika mji Yerusalemi, makao tuliyoandaliwa na Yesu ni makao ya washindi tu. Moyoni mwangu ninatamani sana kufika mji Yerusalemi, makao tuliyoandaliwa na Yesu ni makao ya washindi tu. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo, barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo, barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Mji huo ni wa ajabu sana, hakuna vifo wala magonjwa, Shida zote za dunia hii tutasahau tukifika huko. Mji huo ni wa ajabu sana, hakuna vifo wala magonjwa. Tabu na shida zote za dunia hii tutasahau tukifika huko. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Ninakusihi ewe mpendo wangu, tujiunge twende Yerusalemi, mahali pa raha, pahali patulivu, tutaishi milele sote. Ninakusihi ewe mpendo wangu, tujiunge twende Yerusalemi, mahali pa raha, pahali patulivu, tutaishi milele sote. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Tutatembea kwa taratibu tukifika kwenye mji huo. Barabara zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Ninakusihi ewe mwenzangu, usikose kwenye mji huo. Twatamani kufika katika mji ule, mji wa raha, Yerusalemi, mji ulioandaliwa na Mwokozi. Hakika ni ya wateule. Jitahidi ndugu, usikose kuingia katika mji huo. Jitahidi ndugu, usikose kuingia katika mji huo. Twatamani kufika katika mji ule, mji wa raha, Yerusalemi, mji ulioandaliwa na Mwokozi. Hakika ni ya wateule. Jitahidi ndugu, usikose kuingia katika mji huo. Jitahidi ndugu, usikose kuingia katika mji huo. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna maombolezo, ni shangwe tele.
Ndugu yangu, Nawe dada yangu, fanya matengenezo, Bwana yuaja.
Usikose kushiriki karamu iliyoandaliwa kule mbinguni, kwa kuwa itakuwa ni furaha tukisahau mambo yalopita. Kwa kuwa itakuwa ni furaha tukisahau mambo yalopita.
Ndugu yangu, nawe dada yangu, fanya matengenezo, Bwana yuaja.
Usikose kushiriki karamu iliyoandaliwa kule mbinguni, kwa kuwa itakuwa ni furaha tukisahau mambo yalopita. Kwa kuwa itakuwa ni furaha tukisahau mambo yalopita. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna, hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna, hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna, hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna, hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Mji wa ajabu tutaingia tukiwa na furaha na shangwe tele, tukikizunguka kile kiti cha enzi. Hakuna, hakuna maombolezo, ni shangwe tele. Ndugu washiriki, tuwatenda kazi shambani mwa Bwana, kazi mbalimbali, wengine wazee nao mashemasi na idara tofauti kanisani. Ndugu washiriki, tuwatenda kazi shambani mwa Bwana, kazi mbalimbali, wengine wazee nao mashemasi na idara tofauti kanisani. Je, itakuwaje Yesu arudipo, kisha akukane, sikutambui hukutenda kazi kwa moyo wa dhati, bali ulifanya mapenzi yako. Je, itakuwaje Yesu arudipo, kisha akukane, sikutambui hukutenda kazi kwa moyo wa dhati, bali ulifanya mapenzi yako. Ukitoa kitu kwake muhitaji, usinung'unike wala kusimanga, utoe kwa moyo kwamba ni kwa Bwana, utapewa jina mtumishi mwema.
Kitu kwake muhitaji, usinung'unike wala kusimanga, utoe kwa moyo kwamba ni kwa Bwana, utapewa jina mtumishi mwema. Je, itakuaje Yesu arudipo, kisha akukane, sikutambui, hukutenda kazi kwa moyo wa dhati, bali ulifanya mapenzi yako. Je, itakuaje Yesu arudipo, kisha akukane, sikutambui, hukutenda kazi kwa moyo wa dhati, bali ulifanya mapenzi yako. Je, itakuaje Yesu arudipo, kisha akukane, sikutambui, hukutenda kazi kwa moyo wa dhati, bali ulifanya mapenzi yako.
Wake. Sifuni jina la Mungu, msimamapo nyumbani mwa Bwana. Liimbeni jina lake, kwa maana astahili sifa. Msujudieni Bwana, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Makerubi na maserafi wasifu jina lake Mwokozi. Mtakatifu, mtakatifu, enzi sifa ni zake mwenyewe. Mbinguni na duniani umetamalaki, e Mwenyezi. Uwezo, heshima, adhama, vyote ni vyako, unastahili. Makerubi na maserafi wasifu jina lake Mwokozi. Mtakatifu, mtakatifu, enzi sifa ni zake mwenyewe. Mbinguni na duniani umetamalaki, e Mwenyezi. Uwezo, heshima, adhama, vyote ni vyako, unastahili. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya kuwa umeme, hutoa upepo katika hazina. Huyu ndiye Mungu tunayemwangukia, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Bartimayo kipofu alitamani apate Subiri Bwana, usinipite tena, niguse nikapate kuona, macho yangu ya kiroho Bwana, niguse nikapate ona. Unirehemu Bwana, niko hapa ninakusubiri Bwana, usinipite tena, niguse nikapate kuona, macho yangu ya kiroho Bwana, niguse nikapate ona. Sijui lolote, ila ninajua jambo moja tu, nilikuwa kipofu mimi, Bwana wangu akanigusa mara, nikapata kuona. Sasa ninamshangilia Yesu, ameniokoa kutoka upofu wangu. Sijui lolote, ila ninajua jambo moja tu, nilikuwa kipofu mimi, Bwana wangu akanigusa mara, nikapata kuona. Sasa ninamshangilia Yesu, ameniokoa kutoka upofu wangu. Unirehemu Bwana, niko hapa ninakusubiri Bwana, usinipite tena, niguse nikapate kuona, macho yangu ya kiroho Bwana, niguse nikapate ona. Unirehemu Bwana, niko hapa ninakusubiri Bwana, usinipite tena, niguse nikapate kuona, macho yangu ya kiroho Bwana, niguse nikapate ona. Unirehemu Bwana, niko hapa ninakusubiri Bwana, usinipite tena, niguse nikapate kuona, macho yangu ya kiroho Bwana, niguse nikapate ona. Hosana mwana wa Daudi, ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu kote ni shangwe, aja akimpanda mwana-punda. Njiani wametandika matawi ya mitende, apite Bwana. Makuhani na wakuu wachukia, wamwambia watulize watu hawa wapiga kelele. Hosana mwana wa Daudi, ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu kote ni shangwe, aja akimpanda mwana-punda. Njiani wametandika matawi ya mitende, apite Bwana. Makuhani na wakuu wachukia, wamwambia watulize watu hawa wapiga kelele. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilia Wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani, wametandika nguo zao apite, mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani, wametandika nguo zao apite, mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Ilinenwa na manabii kwamba huyo Masihi ajaye, enzi yake enzi ya milele katika kiti cha Daudi. Kuingia kwake Yerusalemu ni mwanzo wa mamlaka yake. Shangwe shangwe, ye ajaye ni Mungu pamoja nasi, ye ambaye walomchoma watamsujudia. Ilinenwa na manabii kwamba huyo Masihi ajaye, enzi yake enzi ya milele katika kiti cha Daudi. Kuingia kwake Yerusalemu ni mwanzo wa mamlaka yake. Shangwe shangwe, ye ajaye ni Mungu pamoja nasi, ye ambaye walomchoma watamsujudia. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani, wametandika nguo zao apite, mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani, wametandika nguo zao apite, mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani, wametandika nguo zao apite, mikononi wamebeba matawi.
Ya mitende, ishara ya ushindi. Nilipokuwa nimeanguka dhambini, nikiwa sina tumaini tena, hakuna yeyote aliyekuja kuniona wala kunitia moyo. Moyoni sononeko, sononeko, nikisonona, nikihitaji japo faraja, ila nisipate, maana wote waliniona mimi mwenye dhambi. Nilipokuwa nimeanguka dhambini, nikiwa sina tumaini tena, hakuna yeyote aliyekuja kuniona wala kunitia moyo. Moyoni sononeko, sononeko, nikisonona, nikihitaji japo faraja, ila nisipate, maana wote waliniona mimi mwenye dhambi. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo kusema na vipembeni. Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo kusema na vipembeni. Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena. Unapoanguka dhambini na kujua kuwa umeanguka, usitazamie nyuma kwa maneno ya wanadamu, wewe songa mbele, wala usione haya kuongea na Bwana kuhusu anguko lako. Yeye ni mwema, Bwana wa mabwana, atakulinda usijikwae tena. Unapoanguka dhambini na kujua kuwa umeanguka, usitazamie nyuma kwa maneno ya wanadamu, wewe songa mbele, wala usione haya kuongea na Bwana kuhusu anguko lako. Yeye ni mwema, Bwana wa mabwana, atakulinda usijikwae tena. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo kusema na vipembeni. Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo Semana vipembeni, Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo kusemana vipembeni. Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena. Simama, shika jiwe, rusha jiwe miongoni mwenu asiye na dhambi, naye awe wa kwanza kulirusha jiwe. Wakajishuku mioyoni mwao, hakuna aliyerusha jiwe. Yatupasa kutiana moyo tunapoanguka, siyo kusemana vipembeni. Mungu anahitaji mmoja anayeweza sema walioanguka wasimame tena.